Kwa majina naitwa Mwalimu Jonathan, natokea katika kampuni ya Edukea. Ni mwalimu wa somo la science na leo ningependa kuwa na wewe mwanafunzi wa darasa la saba tukajifunze mada yetu mpya ya nishati ya umeme. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza au tutaenda kuangalia nini maana nishati ya umeme, lakini pia wengi wetu tunajua umeme au tunakuwa tunautumia katika mazingira yetu ya kawaida. Tumekuwa tukitumia umeme majumbani, viwandani na sehemu mbalimbali za makazini. Kwa hiyo umeme ni kitu ambacho sio kigeni kwa upande wetu, lakini wengine wanaweza kushindwa kuelezea nini maana umeme, lakini wakajua au wakawa na experience au ile hali ya kuzoea kuwa umeme unakuwepo. Kwa hiyo leo utaenda kuangalia na utaenda kuelewa nini maana umeme na tutaenda kuangalia nini maana nishati ya umeme. Kwa hiyo kabla ya kuangalia yote, tuanze kuelezea maana ya nishati. Tunaposema nishati, tunamaanisha ni ule uwezo au nguvu ya kitu au mashine kufanya kazi. Kwa hiyo nishati ya umeme ni ule uwezo ambao kitu au mashine kinafanya kazi kwa msaada au kwa kuwezeshwa na nguvu au uwezo au uwezeshi wa umeme. Kwa hiyo unaposema nishati ya umeme tunamaanisha ni nguvu au uwezo unaotokana na umeme au vyanzo vya umeme ili kuwezesha kufanya kazi. Kwa hiyo nishati ya umeme ni ile nguvu inayotokana na umeme au ni ule uwezo unaotokana na umeme au ni ule uwezo au nguvu ambao unakuwa unawezeshwa na umeme katika mashine au kitu fulani kufanya kazi. Maanake mashine au vitu ambavyo vinafanya kazi kupitia umeme manake tunaita ni vifaa vya umeme, au vyanzo vinavyowezesha mashine fulani viweze kufanya kazi kupitia umeme tunaita vyanzo vya umeme. Kwa hiyo nishati ya umeme maanake ndo kama hiyo ambayo tumeangalia kwamba ule uwezo au ile nguvu inawezesha mashine au kitu fulani kufanya kazi kwa nguvu au kwa kutokana na nguvu ya umeme. Baada ya hapo tuje tuangalie sakiti za umeme. Tumekuwa na sakiti nyingi za umeme, au tunaposema sakiti tunakuwa tunamaanisha mifumo ya umeme, kwa maana umeme hauwezi kutokea pasipokuwa na sakiti au kuwa na mifumo yake ya kutengeneza umeme au ya kuendesha umeme au njia za kupita kwa umeme katika mashine fulani au katika kitu fulani ambacho kinakuwa kinatumia umeme. Tunapounganisha vitumia umeme kama vile balbu, waya na chanzo cha umeme tunatengeneza sakiti ya umeme. Kwa hiyo sakiti ya umeme inakuwa inatengenezwa na vitu vitatu au vinne, kwamba kitu cha kwanza kuwe na chanzo cha umeme, kitu cha pili kuwe na balbu, kitu kingine kuwe na waya. Hapo ndipo umeme au sakiti ya umeme au mfumo wa umeme unapotokea. Kwa hiyo sakiti ya umeme tunakuwa tunamaanisha ule mfumo au tunakuwa tunamaanisha ule mpangilio wa njia ya kupita kwa umeme. Kwa hiyo kutakuwa na chanzo cha umeme, pia kutakuwa na waya, lakini pia kutakuwa na balbu ambapo umeme ukiwa unapita au ukiwa una flow, baadaye balbu utakuwa unatoa mwanga au ule umeme utakuwa unafanya kazi katika sehemu au utakuwa unaendesha mashine fulani au kitu fulani kutoa matokeo. Kwa mfano kama taa zinavyowaka, maanake ni matokeo ambayo yamepatikana kutoka kwenye ule mfumo wa umeme au sakiti ya umeme. Hata mashine pia za kusagia zinavyofanya kazi ya kusaga, maanake ni mfumo au zinakuwa zinaendeshwa na mfumo wa umeme ambao ni sakiti ya umeme. Baada hapo tunasema tunapochomeka kitumia umeme kwenye socket ukutani, mkondo wa umeme huingia kwenye kifaa kinachohusika. Kwa hiyo tunapochomeka soketi kwenye ukuta au ukutani, ule umeme unakuwa unaingia katika kifaa kinachohusika. Kwa hiyo hata kama nyumbani kuna socket, angalia ukichukua hiyo socket ukichomeka ukutani, manake ule umeme unaopita unaotoka ukutani unaenda moja kwa moja kwenye kile kifaa ambacho umekuwa umeunganisha na ile socket. Baada hapo tunasema mkondo wa umeme hutoka kwenye chanzo cha umeme wa gridi ya taifa, jenereta, paneli ya sola au dynamo. Kwa hiyo mkondo wa umeme unakuwa unatoka katika chanzo kikuu cha umeme. Kwa mfano Umeme ambao tunautumia wa TANESCO unakuwa unatoka katika chanzo kikuu cha umeme, kwa mfano gridi ya taifa au umeme wa gridi ya taifa. Lakini pia saa zingine kupitia majenereta kwa ule umeme ambao unakuwa unazalishwa kutokana na maji au kwenye maporomoko ya maji. Kitu kingine tunasema baada hapo tuje tuangalie vyanzo vya umeme. Kwa maana tumesema sakiti ya umeme inakuwa inatengenezwa na chanzo cha umeme, lakini pia waya au balbu. Kwa hiyo sakiti ya umeme ni ule mfumo wa umeme mzima. Kwa hiyo katika mfumo wa umeme lazima kuwepo na vyanzo vya umeme. Kwa hiyo katika vyanzo vya umeme ni kati ya hivi vifuatavyo. Cha kwanza kabisa ni betri mzo. Tunavyosema vyanzo vya umeme, kwa maana tunakuwa tunaelezea wapi umeme unakuwa unatokea, kwa sababu chanzo manake ni kianzilishi au kitu ambacho kinakuwa kinatoa kitu fulani. Kwa hiyo chanzo cha umeme au vyanzo vya umeme manake ni uanzilishi wa ule mjongeo au mzunguko wa umeme. Kwa hiyo kuna kitu cha kwanza ambacho tunaita betri mzo. Tunasema hizi ni betri kubwa zinazotumika katika magari au kuendeshea umeme wa sola. Kuna betri mzo, lakini pia kuna seli. Tunaposema betri mzo tunakuwa tunamaanisha zile betri kubwa ambazo zinakuwa zinatumika katika sola au saa zingine zinakuwa zinatumika katika umeme wa magari. Lakini kuna seli pia, tunasema hizi ni betri ndogo ambazo zinakuwa zinatumika kuzalisha umeme wa vitu kama vile tochi au taa na kadhalika. Lakini chanzo kingine cha umeme ni generator. Tunasema hiki ni kifaa au chanzo cha umeme kinachotumia petroli ili kuzalisha umeme. Kwa hiyo generator ni kifaa au chanzo cha umeme kinachotumia petroli ili kuzalisha umeme. Na wengi wetu tumekuwa mashahidi hata majumbani, kwa wale ambao labda umeme unakata saa zingine mnakuwa mnatumia generator. Kabla ya kuwasha generator lazima uhakikishe kama mafuta yapo kwenye generator au mafuta ya petroli yapo kwenye generator. Kama yapo unatia mafuta ya petroli, baadaye unawasha ile generator ndipo inawaka. Kwa hiyo generator ili ifanye kazi mara nyingi inakuwa pia inahitaji petroli, lakini kuna zile generator ambazo zinakuwa zimeunganishwa moja kwa moja kwenye mfumo wa umeme. Kwa hiyo kuna generator ambazo zinatumia petroli, lakini kuna generator zingine hazitumii petroli. Tatu au chanzo kingine cha umeme ni solar panel. Tunasema hiki ni kifaa au chanzo cha umeme kinachotumia miraba ya paneli inayofyonza miale ya jua ili kuzalisha umeme ambao unakuwa unahifadhiwa kwenye betri. Kwa hiyo hata kwenye hizi solar panel kazi yake kubwa katika zile solar panel kuna viraba au kuna miraba ambayo inakuwa inafyonza ile miale ya jua, na ikishafyonza inachukua moja kwa moja na kuhifadhi kwenye betri kubwa au kwenye betri mzo ambayo baadaye inatumika kama umeme. Lakini baada ya kuangalia hapo, tuje tuangalie chanzo kingine cha mwisho ambacho ni seli. Tunasema seli ni chanzo cha umeme au hujulikana kama betri ndogo zinazotumika kuzalisha umeme kwenye taa au tochi. Kwa hiyo kuna betri mzo lakini pia kuna seli. Kwa hiyo tofauti kati ya betri mzo na seli kwamba betri mzo ni betri zile kubwa ambazo zinatumika katika solar panel au kuhifadhia umeme ambao unakuwa unafyonzwa na solar panel, baadaye unahifadhi kwenye betri ili utumike baadaye. Lakini pia unakuwa unatumika katika umeme wa magari, zile betri kubwa za magari ndizo tunaziita betri mzo. Lakini seli ni zile betri ndogo ambazo zinakuwa zinazalisha umeme mdogo katika taa au tochi zile ambazo tunakuwa tunazitumia. Saa zingine unakuwa unazalisha katika sehemu za saa, hizi seli zinakuwepo katika saa. Kuna zile betri ndogo zile ambazo zinakuwa zinawezesha ile saa kuwaka, kwa hiyo zinakuwa zinazalisha ule umeme mdogo ambao unatumika katika kifaa cha umeme kidogo ili kuzalisha nishati ya umeme au kuzalisha nguvu ya umeme. Baada ya hapo tuje tuangalie maana halisi ya sakiti. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia chanzo cha umeme katika sakiti za umeme, lakini kuna maana halisi ya umeme au maana halisi ya sakiti ya umeme. Tunaposema sakiti ya umeme tunamaanisha mzunguko kamili wa ule umeme, kwamba sakiti ya umeme ni ule mzunguko kamili wa ule umeme. Hivyo tunasema Umeme hutoka kwenye chanzo kupitia kwenye kipitisha umeme na kurudi tena kwenye chanzo cha umeme. Kwa hiyo ule mzunguko kamili wa umeme unakuwa unatoka kwenye hiki chanzo cha umeme kupitia kwenye kipitisha cha umeme na baadaye kurudi tena kwenye kile chanzo cha umeme. Kwa hiyo huo tunasema au iko tunasema ndiyo sakiti ya umeme, ni ule mzunguko wa umeme unavyotembea katika mfumo wake. Twende tukaangalia alama zinazotumika katika sakiti ya umeme au alama zitumikazo kwenye sakiti ya umeme. Kuna alama ya kwanza hii hapa. Kwa hiyo hizi alama utakuwa unajifunza namna gani ya kuzichora kama zilivyo hivi, lakini pia utakuwa unajua namna gani ya kutolea maana yake. Kwa mfano kama hii ukiichora inakuwa inamaanisha nini, hii ukiichora itakuwa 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 inamaanisha nini, hii na hii ukizichora zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia hii na hii ukizichora pia zitakuwa zinamaanisha nini. Kwa hiyo tukianza na kwanza, kuna sehemu huku upande wa kushoto ni alama, kwa hiyo tumeonyesha alama, lakini huku tumetoa maana zake. Kwa hiyo kwa kila alama ina maana yake upande wa kulia. Kwa hiyo alama na maana yake upande wa kulia. Alama ya kwanza hii tunaita au inakuwa inawakilisha taa ya umeme. Maana yake hizi alama zinakuwa zinawakilisha sehemu au vifaa vya umeme. Kwa hiyo hii alama inawakilisha taa ya umeme, alama ya kwanza. Alama ya pili hii inawakilisha waya wa earth. Kwa hiyo taa ya umeme kazi yake kubwa ni kutoa mwanga, lakini waya wa earth inalinda nyumba dhidi ya radi au athari za radi. Tatu, kuna fuse. Hii alama inakuwa inawakilisha fuse. Nne, hii alama inakuwa inawakilisha kikinza. Lakini tano, hii alama inakuwa inawakilisha socket. Wakati sita, hii alama inakuwa inawakilisha switch. Switch ni sehemu ya kuwashia na kuzima kwa taa au ni sehemu ya kuwashia na kuzima kwa umeme. Kwa hiyo sehemu ya switch unakuwa unaruhusu umeme au unakuwa unastopisha umeme au unakuwa unaruhusu umeme au unagandisha umeme. Lakini socket ni sehemu ambayo unachomekea chanzo cha umeme au waya unakuwa unachomekea kwenye socket. Pia kwenye socket kunakuwa na switch ambayo unaruhusu umeme upite, lakini pia kuna sehemu unakuwa unabonyeza tena kwenye switch unakuwa unazuia umeme usipite. Namba saba ni seli, betri ndogo au chanzo kidogo cha umeme kinachotumika kwenye sehemu za taa au tochi. Lakini nane ni betri au tunaita betri mzo. Kwa hiyo hizi ni betri kubwa zile ambazo zinakuwa zinatumika katika umeme wa magari au umeme wa sola. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa voltmeter, hiki ambacho tumechora ndani yake tukachora kama V. Kwa hiyo hii alama inakuwa inawakilisha voltmeter. Baada ya hapo tuje tuangalie aina za sakiti. Tunasema zipo aina kuu mbili za sakiti. Kuna sakiti mfuatano na sakiti sambamba. Sakiti mfuatano hii ni aina ya sakiti ambayo inatumia mkondo mmoja wa umeme, au tunasema katika sakiti ya muundo huu ambao ni sakiti mfuatano unakuwa na njia moja ya umeme. Lakini basi sawa, tuangalie mchoro wa sakiti mfuatano. Kama tulivyosema kuwa sakiti mfuatano ni aina ya sakiti ambayo inatumia mkondo mmoja au njia moja ya umeme. Mchoro wake ndo kama huu ulivyo, kwamba kwa mfano njia ni hii hapa moja, kwa hiyo kuna ya kwanza, kuna ya pili. Kwa hiyo njia ni moja, lakini pia hivi vifaa vimekuwa vimeunganishwa au hizi balbu zinakuwa zimeunganishwa katika hii njia moja. Kwa hiyo moja, mbili ziko katika hali ya kufuatana, kutoka hii na kuja hii, au ipo katika hali ya mfuatano. Kwa hiyo saa zingine ikitokea kama balbu nyumbani imeungua, kama unatumia mfumo au aina ya sakiti ambayo ni sakiti mfuatano, ikitokea balbu moja imeungua, basi inasababisha na ile balbu nyingine kuungua, kwa sababu ipo katika mfumo mmoja au ipo katika njia moja kuu ya umeme. Kwa hiyo Kama tunavyoonyeshwa, huu ndio mjongeo wa umeme unapopita katika sakiti, lakini pia sakiti inatumia njia kuu moja ya umeme, au hii sakiti mfuatano inatumia njia kuu moja ya umeme. Mfano tukatolea kwa mfano balbu ya kwanza, balbu ya pili. Kwa hiyo zimekuwa zimefuatana au zipo katika series au mpangilio wa kufuatana. Kwa hiyo ikitokea moja imeungua, basi na nyingine inaungua. Baada ya hapo tunasema tuchukulie voltage ya kwanza ni tofauti na voltage ya pili. Yaani maana yake katika hii sakiti mfuatano sio lazima hizi voltage zifanane. Kwa mfano kiasi cha umeme kinachopita hapa na kiasi cha umeme kinachopita hapa kinaweza kikawa ni sawa, kwamba kwa rate yake ni sawa au uwiano wake ni sawa, lakini kitapofika hapa kinaweza kikapungua au kikaongezeka, lakini kinapokuja hapa pia kinaweza kikapungua au kikaongezeka. Kwa hiyo hapa kinaweza kikawa kidogo, hapo kikawa kikubwa, lakini ule muda ambao unatumia kusafiri au kupita katika hizi sehemu unakuwa ni mmoja, lakini hizi voltage zinaweza zikatofautiana kwamba hapo kukawa na 5 lakini hapo kukawa na 3, au hapo kukawa na 3, hapo kukawa na 5. Kwa hiyo kunakuwa na utofauti, lakini mara nyingi tunasema hii ambayo inakuwa inaanza inakuwa ni kubwa, yaani voltage ambayo itakuwepo hapa itakuwa ni kubwa, kwa maana inafika hapa baadaye inapungua na hapa inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mara nyingi tunasema ile ya kwanza inakuwa kubwa mara nyingi, kwa sababu umeme unapokuwa unatembea unakuja kwa kasi, hapo unaingia kwa kasi ile sehemu ya kwanza, bali sehemu ya pili siku nyingine inakuwa inashuka kidogo. Kwa mfano kama tulivyoonyeshwa hapa chini, tutaangalia mfano ambao unakuwa unaelezea amount au idadi ya voltage au kiasi cha voltage kinachokuwa kinaingia katika kifaa fulani cha umeme. Hivyo tunasema tukachukulia voltage V1 ni tofauti na voltage V2. Baada hapo tukasema jumla ya V1 na V2 tunapata V, ambayo hii V ndiyo voltage ya sakiti nzima. Kwa hiyo ukichukua V1 ambayo ni hii voltage ya kwanza na V2 ambayo ni hii voltage ya pili, ukajumlisha unapata jumla ya voltage katika sakiti. Kwa hiyo hiyo voltage tunaita V. Kwa hiyo V1 kujumlisha na V2 unapata V, ambayo ni voltage ya sakiti yote, kila kitumia umeme kama inavyoonyesha hapa chini. Kwa hiyo kuna mfano ambao tumepewa hapa chini, kuna voltage ambayo tumepewa hapa kwenye V1 ambayo ni 3, lakini V2 ni 5. Kwa hiyo inaonyesha namna gani kwamba hapa inatofautiana na hapa. Kwa hiyo umeme ulioingia kwenye V1, hii voltage, hii idadi ya voltage ambayo imeingia hapa au kiasi cha mkondo umeme ambao umeingia hapa ulikuwa ni mdogo, baadaye ulipokuja huku kwenye V2 ukawa ni mkubwa. Kwa hapo kulikuwa na 3 voltage, hapo kulikuwa na 5 voltage. Ili kupata total voltage au jumla ya voltage inabidi uchukue V1 ujumlishe kwa V2. Kwa hiyo njia yetu ni hii hapa kutafuta voltage. Njia tunasema voltage V ni sawasawa na V1 kujumlisha V2. Kwa hiyo V1 ilikuwa ni ile ngapi? 5V, V2 ilikuwa ni 3V. Kwa hiyo ukijumlisha 5 kujumlisha 3 unapata 8, lakini mtaji wake ni moja ambao ni V. Kwa hiyo itakuwa 8V. Kwa hiyo itakuwa ni 8 voltage. Kwa hiyo jumla ya voltage katika sakiti ni 8 voltage. Tumeipata baada ya kuchukua voltage 1 kujumlisha voltage 2, tukapata jumla au total ya 8 voltage. Baada ya hapo tuje tuangalia aina ya pili ya sakiti ambayo tunaita sakiti sambamba. Tunasema hii ni aina sakiti ambayo inakuwa na njia zaidi ya moja ya umeme. Kwenye sakiti mfuatano tulisema kwenye sakiti mfuatano inakuwa na njia kuu moja ya umeme. Hivyo saa zingine husababisha pindi kifaa kimoja kinapopata shida kinaathiri na kifaa kingine, kwa sababu kipo katika mkondo mmoja wa umeme au kipo katika njia moja kuu ya umeme. Lakini huku kwenye sakiti sambamba tunasema kunakuwa na njia tofauti za umeme. Kwa hiyo kunakuwa na njia ya kwanza, njia ya pili na njia ya tatu. Kwa hiyo hata kifaa kimoja kikipata hitilafu hakisababishi athari yoyote kwa vifaa vingine kupata hitilafu. Kwa mfano balbu ikiungua moja haisababishi zile zingine kuungua, tofauti na kwenye sakiti mfuatano kwamba balbu moja ikiungua basi na nyingine itaungua na nyingine itaungua. Lakini huku Njia za umeme zinakuwa ni tofauti tofauti, kwa hiyo inaweza ikaungua balbu moja zingine zisiungue. Kwa hiyo tunasema hii ni aina sakiti ambayo inakuwa na njia zaidi ya moja ya umeme. Lakini pia umeme hujigawa kupita katika njia zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo umeme unakuwa unatembea kwa wakati mmoja, lakini unakuwa na njia tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimejigawanya. Kwa mfano, mchoro wetu ni huu hapa, kwamba kuna mkondo wa kwanza wa umeme, kuna mkondo wa pili wa umeme, lakini pia kuna mkondo wa tatu wa umeme. Kwa hiyo huu mkondo wa kwanza ni njia ya kwanza, huu mkondo wa pili ni njia ya pili, na huu mkondo wa tatu ni njia ya tatu. Hivyo basi hapo kwenye balbu hivyo hivyo, kama hii ni balbu ya kwanza, hii balbu ya pili, hii balbu ya tatu. Ikiungua hii haisababishi hii kuungua, wala hii haisababishi hii kuungua. Kwa hiyo inaweza ikaungua hii peke yake, hizi mbili zikabaki salama, au ikaungua hii, hizi mbili zikabaki salama, au